Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni kama vile mambo yamecharuka kweli kweli, na hii ni kufuatia kwa kile kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Kama unakumbuka vizuri bwana, kuna ahadi nyingi sana ziliahidiwa kutoka kule Wasafi, lakini mpaka leo kimya. Lakini pia moja kati ya watu ambao wako karibu sana katika game ya Bongo Flava na wasanii wake, moja kati ya watu ambao wanafanya kazi na Konde Boy, namzungumzia Harmonize. Huyu si mwingine bali ni official videographer and photographer wa Harmonize ambaye anakwenda kwa jina la Jabulanti. Kama ulikuwa umjui, mpiga picha na mtu ambaye anashoot video za matukio tofauti tofauti katika event tofauti tofauti katika occasion tofauti tofauti za Harmonize, anafahamika kwa jina hilo la Jabulanti. The way alivyo Lukamba kule Wasafi kwa Diamond, basi ndivyo alivyo Jabulanti huku Konde Gang. So Jabulanti bwana amekuja amezungumza. Amezungumza kitu ni kama vile amejitamba kutokana na mafanikio ambayo yanaendelea kutokea kila siku kwa Harmonize Konde Boy. Na safari hii bwana Jabulanti amezungumza mengi sana. Kama unakumbuka vizuri, hii ni kama mara ya pili hivi Jabulanti mpiga picha wa Harmonize ameingia katika headline. Mara ya kwanza alishawahi kuzungumza kuhusiana na siri ambayo iliyopo kati yake yeye na Lukamba na kudai kwamba yeye ndiye aliyekuwa akimuelekeza Lukamba hapo zamani katika swala zima la kupiga picha na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi ameingia tena katika headline kutokana na post ambayo ameiweka hivi karibuni kupitia Insta story yake pale juu katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo Jabulanti bwana ameandika kwamba kama haupo Marekani basi wewe sio msanii mkubwa au videographer mkubwa, kozi wasanii wakubwa wote na mavideographer wote wakubwa wapo Marekani. Alafu akacheka sana. So hicho ni kitu ambacho ameandika Jabulanti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini sio hivyo tu. Baada ya kuandika hivyo bwana, ni kwamba watu wamekuja wamepita sana na hiyo posti, wamezungumza mambo mengi sana. Kila mtu amekuja amezungumzia hilo swala. Kwa mfano kwa upande wa Jabulanti, baada ya kuandika hivyo ni kwamba kuna page hapa zimeandikwa kama vile kuna page moja hapo imepost hiyo issue, alafu watu wakaja akaweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Johari Mtamiza amesema kwamba bwana na Lukamba asemaje, maana keshaenda sana Marekani. Lakini still kumbuka tu kwa sasa hivi kweli katika vigogo au katika wale wasanii wakubwa hapa Tanzania, nazungumzia wasanii wale watatu akiwemo Harmonize, Diamond pamoja na Alikiba, wote kuna mmoja wapo hayuko Marekani, kwa sababu sasa hivi ukizungumzia Diamond yuko Marekani na sorry, ukizungumzia Harmonize yuko Marekani katika tour yake, na pia vile vile Alikiba na yeye pia yuko Marekani. Kwa hiyo aliyobakia Bongo si mwingine bali ni Diamond peke yake. Sasa watu ndo maana pia Jabulanti akaja akasema hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama moja kwa moja alikuwa anatupa dongo kuelekea kwa Diamond pamoja na mpiga picha wake Lukamba. Sabra Mami na yeye pia amekuja ameandika hapa akasema kwamba bwana ni kikundi cha watu ni kikundi cha wavuta bangi tu hao. Stefano Bajumuzi amesema kwamba bwana huyu jamani mshamba, mara ya kwanza anaenda Marekani alafu anaanza kutamba kama yuko mbinguni. Nande Girls SA amesema kwamba bwana ni kweli wasanii wakubwa wote Afrika wako Marekani siku hizi, anayepinga afanye uchunguzi. Amesema hivyo. Of course ukizungumzia kweli wasanii wakubwa sio tu wa hapa Tanzania lakini duniani, no, Afrika nzima, kwa sababu ukizungumzia wale wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Afrobeat kwa ujumla, tukisema hivyo nazungumzia mziki wa Kiafrika kama vile kina Burna Boy yuko Marekani, Wizkid yuko Marekani, Davido yuko Marekani, wakina Tiwa Savage, wakina wote wako Marekani kutokana na ile tamasha la Afro Nation ambalo linafanyika kule New York Marekani. Kwa hiyo wasanii wote wakubwa wako Marekani isipokuwa tu mtu mzima Platnumz inasemekana kwamba yuko Bongo, na ndio maana ili dongo lilikuwa moja kwa moja linamhusu yeye. Mtu mwingine huyu hapa anaitwa Timbwili la Vibe amesema kwamba bwana ndo anayemshutiaga mwenzie matakataka huyu. Kuna mtu mwingine anaitwa Celente Jonathan amesema kwamba hii nchi kuna ujinga mwingi mno. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ray Chaboli amesema kwamba bwana waambie tulianza sisi kabla yao.
Kuna mtu mwingine hapa of course amekuja ameandika kwamba bwana, Marekani ndio wapi sasa wewe, mara yako ya kwanza na unaanza kuringa mjinga wewe. Kuna mtu mwingine amesema bwana, mzunde mbaya sana, huyu dogo ameshaathiriwa na moshi wa bangi. Huyu anaitwa J Ron 7773. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la comment ni nyingi kweli kuhusiana na hii issue, inaonyesha kabisa kwamba watu wengi sana wameshtushwa au wameshangazwa au wameamua waweke maoni yao kuhusiana na hii issue. Kuna mtu hapa anaitwa Rodi King 4 anasema kwamba kweli kabisa huyu jamaa ni mjinga kabisa. Sisi tulishaenda Marekani kipindi bosi wao anauza maji na korosho barabarani. Day Magnifico amesema kwamba bwana na hiyo sura yake Marekani si anaonekana mvuta bangi akitembea peke yake. Kuna mtu mwingine anasema da, ila alichosema ni ukweli, lakini anaitwa Chugi Daddy TZ. So hayo yamekuwa ni maoni ya watu tofauti tofauti kuhusiana na hiyo issue, na kiukweli comment ziko nyingi sana. Of course kuna mtu mwingine hapa anaitwa huyu jamaa anasema kwamba huyu jamaa bora asafishe kucha kwanza. Anaitwa Mandami Minata. Kuna mtu mwingine bwana dai kweli hii ni hasara, hii ni hatari ese. Huyu anaitwa Robert Elias. Huyu hapa anaitwa Bongo kama China anasema bwana, kiukweli wauzaji wa nguo na viatu vya kike hawana akili vizuri. Huyu mwingine anaitwa Triple Arms amesema kwamba bwana, hii ndio tatizo letu Bongo, hatujafika popote. Tambo nyingi kujitamba mwanzo mwisho, huku wa Nigeria wanatuchora tu. Kuna mtu mwingine anaitwa Dewa Blanza amesema kwamba bwana, afadhali bangi imekatazwa Tanzania. Hapo da Stopwatch amesema kwamba amesema kwamba kiukweli sasa anamwambia Lukamba au jamaa amepotea njia, mwambie kupiga picha kwa restaurant kusimvimbishe kichwa. Lukamba anapiga picha kwenye ukumbi wa watu 70,000, anapiga picha watu 50, anavimba kichwa. Oi, nguvu unatoa wapi? Yani hiyo nguvu unatoa wapi? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hanstone Official TZ amesema bwana, hopeless community we have. Kuna mtu mwingine amesema bwana Marcus Linus Tano amesema kwamba huyu mvuta unga hajielewi. Lukamba amezunguka nchi nyingi sana na hajawahi kuandika huo upuuzi. Kila nchi aliyokanyaga Diamond Lukamba kaenda. Bwana. Kuna watu hawa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimkandia Lukamba, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimkandia Diamond, kuna watu wamekuwa wakimsupport Jabulani, kuna watu pia wakiwa wanamkandia Jabulani. Lakini hicho ndio kitu ambacho amekigusa au hicho ndio kitu ambacho amekisema Jabulani kwamba huyu ni mpiga picha wa Harmonize. Amesema kwamba sasa hivi hapa wasanii wote wakali wako kule Marekani, yani wote wakina Davido, Wizkid, wote unaowajua wako kule kwa ajili ya tamasha la Afro Nation ambalo linafanyika kule New York. Kwa hiyo amedondosha dongo kwa wasanii ambao bado wako Tanzania. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So wewe unakuwa na maoni gani kuhusiana na hiyo situation? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.